Vipi, karibu tena kwenye The Queen Gee Show na mimi ni Queen Gee. Nafurahi sana kuwa na wewe wakati huu na asante sana kwa kuchagua kuwa na mimi wakati huu. Tafadhali fanya kusubscribe kwenye channel hii kama bado hujafanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye unaendelea kulike, comment pamoja na kushare video zetu, lakini pia kusubscribe, shukrani zangu za dhati zikufikie wewe hapo. Bado tupo Woodlands Cafe mahali hapa. Kama wewe upo kama mimi, mnapenda huduma nzuri na misosi mizuri, vitu hivi viwili viko mahali hapa. Kwa hivyo hakikisha kupita hapa kwa ajili ya mlo wako asubuhi, mchana ama dina. Leo pamoja na mimi kwenye show ninaye rafiki yangu wa siku nyingi, Joanita. John, mambo?
Safi, habari?
Poa za kwako?
Nzuri.
Nafurahi sana sana kukuona.
Na mimi pia.
Karibu sana kwenye show. Ndio, jana nilikuwa na hesabu miaka tangu mara ya mwisho tumeonana, ni miaka 8 sasa hivi, unajua takriban miaka 8, ni muda mrefu. Wakati ule tunaonana tulikuwa wadogo, tuko shule, sasa hivi tumekuwa watu wakubwa na hivi, lakini nafurahi kukuona, nafurahi sana kukuona. Karibu tena.
Asante sana hivi pia.
Na kwa kwanza tueleze kidogo kuhusu Joan. Joanita ni nani?
Naitwa Hashim Msuya, ni mfanyakazi wa serikali na pia ni mjasiriamali, najishughulisha na kilimo na kusupply viatu kwenye taasisi mbalimbali. Nimesoma shule ya msingi Bushono. Baada ya hapo nikajiunga na shule ya sekondari ya wasichana Dazon iliyokuwa hapa Arusha mjini. Baada ya kumaliza kidato cha nne sikubahatika kuendelea A level. Kwa hiyo almost one year nilispend at home. Kwa hiyo nilipokuwa nyumbani sikukaa hivi hivi kwa sababu nilikuwa sipendi pesa za kuomba kwa wazazi. Nilikuwa najishughulisha na vitu vidogo vidogo kama kupika mandazi, kupika bajia. Kwa hiyo katika ule mwaka Mungu akaona jitihada zangu. Kwa hiyo mwaka uliofuata Mungu aliona jitihada zangu, nikapata ajira serikalini. Okay, nilipopata ajira serikalini nikaendelea kujishughulisha na ujasiriamali. Kwa sasa na deal na kilimo na kusupply viatu kwenye shule na taasisi mbalimbali kama vile ujenzi, taasisi za ujenzi, walinzi na supply viatu. Na bidhaa zangu ni za ngozi original, yes.
Okay. So, tueleze Joan, unawezaje kubalance kuwa mfanyakazi na hapo hapo unafanya biashara zako mwenyewe? Unabalansije kufanya kazi na biashara zako?
Kama nilivyowaambia hapo mwanzoni, kazini kwangu mimi nafanya kazi masaa 8 au sometimes masaa 9.5. Kwa hiyo baada ya kazi ndo na deal na kilimo au nikae na simu yangu niwe na deal na biashara zangu za kusupply viatu. Kilimo kama kilimo, sio kana kwamba naenda shambani kila siku. Kuna watu wako kule shambani wanaendelea na kilimo kila siku. Kwa hiyo mimi kama Joanita huwa nawafanyia surprise kwa sababu tunawajua wafanyakazi walivyo. Wanaweza kuambia nakuja leo, wakaifanya wanakuja shambani, lakini siku nyingine kumbe hawaendi. Kwa hiyo mimi huwa nawafanyia surprise wafanyakazi wangu. Na kusupply viatu huwa natumia simu yangu au laptop na visit website mbalimbali. Na pia kwenye vituo vya watoto yatima huwa nawavalisha watoto kama Wanyamaswa huku Musoma, Bugando, yes, I think nishai kupata oda, nishai kuvalisha watoto kule. Kwa hiyo ndio kama hivyo ninavyowaambia. Na pia sio kana kwamba biashara yangu haina changamoto, biashara yangu ina changamoto. Biashara sio kana kwamba mimi kama msizungumzie mimi kama Joanita, let's sasa hivi nizungumzie kwa vijana wengine. Vijana wengine huwa wana mtaji, bali changamoto yao inakuja kuogopa watu na pia kukatishwa tamaa na watu. Mimi kama Joanita leo nawaambia hivi, ukiona mtu anakukatisha tamaa, kaa naye mbali. Huyu hawezi kukufikisha kwenye malengo yako. Wewe tafuta, jichanganye na wale watu ambao wana malengo mazuri, wale ambao nadhani ukiwa unahudhuria zile semina za ujasiriamali kule utakutana na watu wa aina mbalimbali. Hao watu watakufikisha kwenye malengo yako. Na issue nyingine sometimes kwenye issue ya soko. Soko pia ni changamoto. Lakini nadhani kwa sasa hivi ukiwa umejiunga na yale makundi ya ujasiriamali, huwa wenyewe wanajua msimu huu tunalima kitu gani, msimu unaofuata tunalima kitu gani.
Joan, ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba wewe ni mtu ambaye una jitihada, unajituma.
Kutoka kuuza mandazi na bagia kwa mtaji wa 6,000 mpaka sasa hivi kufanya kilimo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wewe kwako jitihada binafsi ndio siri ya mafanikio yako, si ndio? Kwamba tatizo la watu wengi ni kwamba hawana jitihada binafsi, sivyo?
Ndio.
Lakini pia kutokusikiliza maneno ya watu.
Yeah.
Tuongelee kwamba maneno ya watu yanaweza yakawa mengi ya kukatisha tamaa, ukiyasikiliza unasikia kukata tamaa, lakini wewe hukukata tamaa. Ilikuwaje kukata tamaa na maneno ya watu yote? Wengine walikuwa wanakuona umemaliza form 4 unauza bagia, badala ungeenda form 5. Ulisema ulijisikia vibaya, lakini bado hukukata tamaa. Ilikuwaje kukata tamaa?
Sikukata tamaa kwa sababu nina malengo, kitu cha kwanza. Niliangalia malengo yangu, nataka kuwa mtu fulani. Kwa hiyo sikutaka kukata tamaa, nikafunga masikio. Yaani sio kana kwamba siwasikii, nawasikia, lakini sikutaka kuwawekea maanani maneno yao. Nikawa na concentrate na hiki, kila siku nafanya hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. By the way nikawa na kuwa wale waliokuwa wananisakama wakaanza kunifariji, kusema una aibu, una hivi na hivi na hivi, hao hao. Kwa hiyo nikawa naendelea, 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 naendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikawa na hangaika na mambo ya ajira ajira. Nilipokuwa nahangaika na ajira ajira ndio nikapata kazi. Yes.
Kwa hiyo kwa mfano ungekuwa hauna jitihada binafsi au ungeamua kusikiliza maneno ya watu, usingekuwa umefika hapo.
Yeah, nisingekuwa nimefika hapa. Sababu watu kama watu huwa wana staili nyingi za kukatisha tamaa. Mwingine hata kuambia, bali atakufanyia vitendo tu. Kwa hiyo kijana kama kijana unapaswa usisikilize. Wewe endelea na mambo yako. Ukimsikiliza mtu hautofika sehemu yoyote. Hatutaijenga Tanzania yetu. Tanzania yetu itabaki kuwa nyuma. Hatutakuwa kama wenzetu wa mbele. Yes.
Sasa Joan, kwenye kila changamoto kuna mafanikio. Tuongelee mafanikio yako sasa hivi.
Mafanikio yangu kama mafanikio yangu. Kwanza siwafichi, nina kiwanja changu na pia nimeanza kujenga.
We.
Yeah, na kiwanja changu kipo Usa.
I see.
Yeah, of course nina kiwanja kipo Usa na nimeanza kujenga.
Hongera.
Asante, lakini nimestop kwa muda kwa sababu kuna mambo yameingiliana, natakiwa niende nikasome. Yes.
Okay. Sawa. Sasa maneno yako ya mwisho kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, wewe kama mtu ambaye umefika hapo ulipofika kwenye maisha, umekutana na changamoto, lakini sasa hizi unaongelea mafanikio yako, tueleze kidogo, tutie moyo.
Mimi kama Joanita napenda kuwatia moyo vijana wenzangu na kuambia hivi, changamoto ulionayo sasa hivi wewe kijana ni fursa kwako. Changamoto ulionayo aina yeyote unaweza ukaitengenezea fursa, ukafanya kitu ambacho kikawa amazing. Kama sasa hivi tunaona kina Zanana, kina Mark Juice, changamoto walizokuwa nazo ndio zimewafanya wafikie pale walipo. Sio kana kwamba walianza kama unavyoona sasa hivi, walianza chini. Na pia ningependa kuwashauri wazazi. Wazazi, usimdharau mtoto wako. Pale unapoona anang'ang'ania kitu fulani, hebu msupport. Jaribu kumsupport wewe kama mzazi, mtie moyo. Kama una uwezo wa kumpa mtaji, mpe mtaji kijana wako. Afu uendelee kumsupport, uendelee kufuatilia anaendeleaje, anachokifanya. Mfano mimi kama wazazi wangu hawakunipa support kwa kweli. Kila anachokifanya na nikiambia baba nataka kufanya kitu fulani, anasema wewe huwezi. Wewe uko hivi na hivi, wewe huwezi. Kwa hiyo wazazi wangu in fact silaumu, lakini wazazi wangu wangenisupport mwanzoni, nisingekuwa hapo hapa nilipo. Nadhani ningekuwa niko mbali zaidi. Kwa hiyo wazazi nawashauri sana, muwape moyo vijana, msiwakatishe tamaa. Yes.
Sawa, asante sana Joan, asante sana. Huyo alikuwa Joanita, mgeni wangu wa siku ya leo. Bila shaka umejifunza kitu kutoka kwake Joanita. Asante sana kwa kutizama, lakini pia asante kwa kuendelea kulike, kushare pamoja na kusubscribe kwenye channel yetu hii hapa. Nishukuru crew yangu nzima iliyokuwa nyuma ya kamera, na mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.